It's another time ndani ya Don TV. Leo kwenye mic niko na mjomba hapa. Bana, karibu sana kwenye mic zetu za Don TV.
Asante sana ndugu yangu.
Kuna watu ambao huwa wanakuona lakini hawakufahamu wewe ni nani. Sasa leo kupitia mic za Don TV ningependa uweze kujitambulisha wewe ni nani, pia vile vile unajihusisha na nini.
Sawa sawa. Mimi kama mimi kwa majina kamilifu kabisa naitwa Omari Mpendwa Augustin. Hayo ndio majina yangu kabisa. Lakini kwa jina la utani na ambao watu wengi wananifahamu sana kwa hapa Des Moines, Iowa, nafahamika kwa jina la Jomba. Hilo ni jina maarufu sana, kila mmoja ananifahamu sana.
Bana Jomba, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante se, shakaribia.
Jomba, unajihusisha na nini?
Sasa sisi tunajihusisha na mambo ya movies hapa Des Moines, lakini kuna kazi ya nyuma ya movies, ila najihusisha na movie.
Wewe ni mwigizaji.
Yes.
Kwa nini uliamua kufanya kazi za uigizaji na kazi zipo nyingi sana ambazo unaweza kuzifanya?
Kama nilivyosema hapo nyuma, uigizaji ni kipaji changu.
Ndio.
Ni kipaji changu, na kuna kazi ambayo mtu anafanya kabla hujatoka. Unajua mtu unafanya uigizaji ili utoke, lakini kabla hujatoka unafanya kazi nyingine ambayo inakuwa inakuingizia angalau kipato.
Nakuelewa. Mpaka sasa hivi una kazi zipi ambazo umeshazifanya labda kwenye uigizaji wako?
Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2019.
19.
Yeah, 2019 tulitoa video moja ambayo inaitwa Majuto ni Mjukuu. Japokuwa haikwenda sana kivile, lakini watu waliiona na walipokea kiasi fulani.
Umesema 2019 mlitoa Majuto Mjukuu lakini haikwenda sana.
Haikwenda sana kivile.
Shida nini?
Shida ni upokeaji wa watu, kwa sababu unapotaka kutoa kitu kizuri inatakiwa uwe na watu wengi na watu wakukubali kwanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia hautoe kitu kizuri na watu hawakukubali.
Sio kwamba sitoi kitu kizuri, natoa kitu kizuri, lakini watu ambao tuko nao, unajua tuko kwenye mila yetu na desturi, asili ile ndo bado inatusumbua. Wanaona kile tunachokifanya tunafanya ni uhuni. Hiyo ndo shida.
Wazazi wengi na watu wengi kweli wanachukulia kuwa uigizaji, mambo ya movie ni uhuni. Sasa ukiwa kama mmoja wa waigizaji, kwako unalichukuliaje hili?
Mimi mzazi ambaye atakaye kuja na kuniambia kwamba uigizaji ni uhuni, atakuwa anadanganya sana. Maana uigizaji sio uhuni. Uigizaji kwanza, mtu anaitwa mwigizaji ni kioo cha jamii.
Cause
Anaelimisha kupitia kuigiza. Ni sawa na msanii naye anaweza akaelimisha kupitia kuimba, lakini mwigizaji anaelimisha kupitia kuigiza. Anapo act anakuelimisha wewe. Unaona kwamba haya ambayo niko amo na haya ambayo nayaona, je, yanaendana? Na kama nikiendelea ni yapi yatakuja kutokea kwa baadaye?
okay. Hiyo movie uliyoifanya ya Majuto Mjukuu ilikuwa inalenga zaidi sana kuelimisha nini katika jamii yetu tunayoishi?
Ukiangalia katika jamii yetu, watu wanapotoka Afrika kuja hapa Marekani, sana sana wanapofika tu wanavamia pombe. Wanaona kwamba ndo kitu kizuri sana, lakini tukiangalia watu wengi wanakufa sana kwa sababu ya pombe. Watu wanafanya maajali, unakuta mtu anakunywa pombe anakamatwa na polisi, mara anafungwa. Unaona? Sasa yeah.
Umeongelea pombe, unataka kuniambia wewe si mtumiaji wa pombe?
Hapana, mimi sio mtumiaji wa pombe kama unavyofikiria.
Kwa nini hutumii pombe?
Mimi situmii pombe kwa sababu sipendi.
Okay, umesema wewe si mtumiaji wa pombe na hutumii pombe kwa sababu haupendi. Hivi kuna madhara yote ambayo ushagawahi kuyaona kwenye pombe?
Ndio. Ndio, kuna watu pombe zinatofautiana, kuna watu wanakunywa pombe. Yaani kwanza naweza nikasema kwa ufupi, mtu anakunywa pombe kwa malengo.
Sasa mimi sina na malengo yote ile na pombe, maana unaweza nikanywa pombe leo ikanihasiri. Kuna watu wanakunywa pombe na hasiri mapafu vile vile.
Nataka uzungumzie moja ya tukio ambalo umesha kulishuhudia limemwathiri mtu kwa sababu ya pombe.
Okay. Kitu cha kwanza, mtu anakunywa pombe kwanza anakuwa anapoteza ile wanaita nini? Anapoteza mwelekeo. Anapoteza mwelekeo, anakuwa haelewi anachoenda kukifanya ni kipi.
Ndio.
Na kwa hapo Marekani nishashuhudia watu zaidi ya 5 wanafariki kisa pombe. Anahoga, anaenda anakunywa pombe, anaenda bafuni, anatereza, anadanja, anakufa huyo. Unaona? Anaingia kwenye gari, analewa, anaendesha gari, ajali, anakufa. Wengi. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye hizo pilika pilika, ndio maana nilikuwa
Kwa nuku zako kama nilivyokusoma umeongelea kuwa movie yako zaidi sana ilikuwa imelenga kuelimisha ulevi, vijana na pombe.
ya
Hivi ni changamoto gani zaidi sana unazokumbana nazo kwenye kazi yako ya uigizaji?
hilo ni swali nzuri sana. Na kitu nitaenda kujibia kusema kwamba changamoto tunazozipata ni watu. Maana tuna mastori kibao, story nyingi ambazo tumeziandaa, lakini watu unapoenda kumshirikisha mtu kumwambia bwana tufanye hiki, au unamwambia mzee fulani, mzee tufanye hiki, mzee anakuambia mtoto wangu hawezi kwenda huko, unataka kuniharibia mtoto.
Wewe unahisi kwa nini wanakuwa wanakataa?
Mimi ndasema ni kutokuelimika.
Sio labda kwa sababu ni kazi ambazo hazina faida.
Ndio, lakini sio kwamba ni kazi ambazo hazina faida. Ni kazi kuigiza kuna faida yake.
Ningetaka tuzungumzie hizo faida ambazo ziko kwenye kuigiza.
Okay. Leo mtoto wako sio mwigizaji,
Ndio.
lakini unaona hali yake na mwigizaji ni sawa sawa.
Ndio.
Lakini unamwona yule mwigizaji utamwona ni muhuni kwa sababu ataambiwa avae sketi fupi. Na akivaa sketi fupi ana act. Baada ya kuact wewe unasema kwamba yule ni muhuni. Sio muhuni. Pale yupo anafanya kazi, na baada ya kufanya kazi inamuelimisha mtoto wako. Yule mtoto wako anapoona kwamba yule binti aliambiwa asivae sketi fupi, lakini amevaa sketi fupi, na madhara yake ni yapi? Alibakwa na watu au haya yalimkuta. Oh, kumbe nikiendelea kuvaa hizi sketi fupi naweza nikabakwa, au naweza nikafanyiwa kitu kibaya chochote kile, au naweza nikakosa mme, au naweza nikakosa hiki. Baadaye anaanza kupata elimu na kujifunza kwamba kumbe hao wanalenga hiki, kumbe kufanya hiki ni vibaya.
Nataka kujifunza. Labda ningependa nisikie kutoka kwako, kuna mzazi yoyote ambaye umeshawahi kumfuata kuhusu kufanya na mtoto wake kazi alafu mzee labda akazingua?
Wengi mno. Wengi mno. Yaani
Wengi zaidi sana wanakuwa wanaongea nini?
wengi. Yaani kitu unachokiongea unasema kwamba mtoto wangu hawezi kwenda kuigiza. Kwanza mtoto wangu ni mwimbaji mzuri wa kwaya, hawezi kuigiza. Na kitu ambacho wanashindwa kuelewa kusema kwamba mtu ana kipaji. Unaweza kumlazimisha mtu kuimba lakini hana kipaji cha kuimba. Akaimba lakini hana kipaji cha kuimba.
Sasa kupitia Don TV leo ningependa uongee na wazazi, hebu jaribu kuambia chochote kuhusu kuwaruhusu watoto wao labda kuigiza.
Okay, mimi ningependa kuambia wazazi wa hapa kwetu Dimoya sasa, kitu cha kwanza ambao wanataka kuangalia mtoto wako anapokuwa, angalia mtoto wako yuko na kipaji gani na anaweza kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Ukishajua hilo, basi usimzuie kufanya kile anachokiweza.
Labda we hivi nani zaidi sana aliyekuaminisha kuwa unaweza ukaigiza au nani aliyegundua kipaji chako?
Oh, ni kweli, maana mimi kipindi naanza vya kuigiza mamangu alinipiga vita sana. Ilikuwa mwaka 2002.
2002. Long time bro.
Nilikuwa bado mdogo sana, na nilikuwa na miaka kama 8 hivi.
Na
Ya 2002, ya nilikuwa na miaka kama 9 hivi, ya. Nikaanza kuigiza. Ya, lakini nilikuwa nipo Kongo, Kalemi pale.
ulikuwa wapi kipindi hicho?
Mamangu alinipiga vita sana.
Ndio.
Lakini nikamwambia mama, hii bora nifukuze kwako.
From my heart.
Nikaanza kuigiza kuanzia hapo, basi tukaanza kuigiza hadi kwenye maredio. Akaanza kunisikia kupitia redio.
Natoa salamu, salamu imfikie mtu fulani, mamangu sehemu fulani. Ah, nani hiyo nafika home nini sasa nimekusikia huku baba.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hiyo ikawa naenda nikawa natoka nini hivyo na hivyo. Basi nikawa nimechukuliwa na sister fulani kule kule Kongo, kawa ameandaa movie yake tap. Akaniita bado tupige movie. Ilikuwa hapo 2007 hivi.
7.
Nikapiga movie pale akarekodi. Lakini kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha CD sana. Ya CD ndio ilikuwa inaenda. Ya basi akawa ametoa hiyo CD. Basi tukawa tunajiona. Basi ule sister akaniambia unaweza bro.
Unaweza ukaigiza.
Jikaze, unaweza. Na kweli watu walivyoona wakaitika wakasema hichi ni kitu.
Kwa hiyo safari yako ikaanzia hapo hapo hivyo.
Safari yangu ikaanzia hapo ya kuigiza.
Baada ya hapo
Baada ya hapo katika pilika pilika za maisha nini, unajua tunachosumbuliwa sisi wenye kuwa na vipaji vyetu vya kuigiza ni pilika pilika kipato.
pata kwa kipato hakuna.
Nani atakusimamia? Unaona, yoyote yule mwenye kuwa na kipaji mara nyingi sana huwaga anakosa mtu wa kumsimamia.
Ndio.
Nilikosa mtu wa kunisimamia. Basi nikapata channel ya kuja Marekani, nikaja Marekani. Baada ya kufika hapa nikakuta watu wana zile mishemishi, tunataka tufungue waigizaji nini.
Ndio.
Nikasikilizia akasema hiki ni kitu. Basi na mimi nikawa nimeingia, basi nikaona wote tena wamerudi nyuma. Baadaye mimi nikaanzisha tena.
Kaendelea.
Ikainuka, ikainuka, nikainuka, nikakuwa kabisa na watu, lakini baada ya kuchunguza kaona wazazi wewe unashika watoto wao. Wewe ni mwimbaji wa kwaya, huwezi kuwa unaigiza. Oh, wewe ni hiki. Kuna watu wana vipaji akamwambia mimi kipaji chako nini? Kipaji chako nini? Lakini baada ya hapo ndugu yangu watu wote wakarudi nyuma.
Tukiachana na movie, kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Tukiachana na movie kwa hapa Des Moines, kwa kuwa mimi ni mtu wa maendeleo na sikupenda kuishia tu kwenye movie. Nikaona kwamba mimi ni mtu wa maendeleo na tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi. Basi tulishirikiana na wenzangu, wakawa wamebuni, tukawa tumebuni swala la usponsor wa Des Moines Youth African Festival. Tukawa tumeanza hilo swala, ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio.
Ya, tulijiandaa vizuri na kweli tulitoa tunzo kwa watu.
Yaani unasema na huko kwenye kamati ya Youth Festival inayotoa tunzo za wasanii mbalimbali Des Moines.
Ndio.
Ningependa nikuulize kitu kupitia kutoka hapo kwenye hiyo festival. Hivi mambo gani zaidi waga mnayazingatia ili mtu aweze kuwa nomination kwenye zile tunzo zenu?
Kitu cha kwanza kwa sababu ni vitengo. Hivyo ni vitengo ambavyo vinaangaliziwa. Msanii yuko kwenye kitengo fulani, wasanii unajua mtu ana video bora, sijui nini. Ya, video bora. Kwa hiyo tunaangalia kutokana na vitengo jinsi vilivyo. Video bora huyu ni video bora. Kwa mfano tukitaka kuweka mtu kwenye nomination yetu, kwanza tunaanza kuangalia mwanzo wake wa video zake.
Ndio.
Mwaka mzima. Huyu ametoa video ngapi? Video yake imefikia hatua gani? Iko na viewers ngapi? Wimbo kuna ubora gani? Una maana gani? Kwa hiyo vitengo kama na hivyo tunaangalia, oh, basi. Na baada ya hapo, na sio sisi, baada ya hapo tunaweka kwenye link, tunatengeneza group, tunaweka link, hiyo link tuna post, watu mashabiki wako ndio wanakupitisha, sio sisi.
Wanapiga kura. Kingine ambacho ningependa kufahamu hapo kwenye hiyo festival, hivi huwa kuna chochote kwenye zile tunzo au waga ni bure tu mtu akichukua ni kile kikaratasi kibox tu amekichukua, au waga kuna chochote waga mnaweka mle, let's say pesa, cheke?
Mara nyingi sio sana kivile.
Sasa wasanii wengi wanalalamika, ukuta mtu katoka mbali, katoka labda Arizona, katoka Ohio, amekuja Des Moines, labda akapata ile tunzo, lakini ufika kule hakuna chochote.
Yeah. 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 Okay, ni vizuri maana msanii anapopewa tunzo sio kwamba anapewa hela.
Ndio.
Anapewa tunzo, ile tunzo ndo ya kwake. Hata ukiangalia kwenye matunzo ambao wanapewa wasanii wengine wakubwa, hakunaga hela yoyote mtu waga anapewa. Waga anapewa ni tunzo. Ni wewe sasa na ile tunzo.
Okay, nimekusikia, nimekuelewa, lakini pia mtaani kuna wengine wasanii ambao bado ni underground, alafu wanalalamika sana, mbona mimi kwenye hizi tunzo sionekani, alafu nafanya vizuri sana, lakini sijajua shida nini.
Kufanya vizuri ndio, lakini sio kwamba sisi ndio tunatoa, sisi tunatoa tunzo, lakini hatumchagui mtu. Mashabiki wako.
Pia kuna wasanii ambao hawako nominated na wanafanya vizuri.
Yeah.
Alafu ukiwauliza wanadai kuwa sielewi washikaji, labda wana wasanii wao ambao wanaangalia wenyewe.
Kiukweli hatuna na wasanii ambao tunaangalia, bali tunaangalia wasanii wote. Lakini tunaangalia vigezo. Uweze kuja kuingia kwenye nomination ya nani ya Dimoy African Youth Festival na bado huko nyuma sana, bado kuna subscribe wa 200, 500.
Po mwanangu, mimi sina mengi ya kuuliza wala kuongea, lakini shukrani sana mwanangu kuwa na wewe leo hapa, ila napenda nikupe nafasi ya kuongea chochote kupitia Don TV kwa wale wanaokusikiliza na kukutazama, uweze kuambia chochote.
Unaona? Yeah, kitu cha kwanza nitaongelea swala langu mimi binafsi la uigizaji. Nahitaji kwanza support ya wazazi waniunge mkono ili mtoto aoneshe kipaji chake. Kitu cha pili nitaomba kwa yeyote yule mwenye kusikia Dimoy Youth African Festival tarehe mwezi wa 7 tarehe 31 ajitahidi sana afike, maana itakuwa ni hatari.
Hivi kwa mtu ambaye anakutafuta anaweza kukupata kwa njia gani?
Mimi kwenye akaunti zetu zipo, yaani kwenye mitandao yote ya kijamii nipo. Ukinitafuta Instagram utaandika Omari bin Omari, utanipata sana.
Bana, leo Don TV nilikuwa naye Omari bin Omari, yupo Facebook, yupo Instagram, yupo Twitter, yupo Telegram, mitandao yote unaweza ukampata.
Yeah.
Bana, shukrani sana kuwa na wewe leo mjengoni.
Bana, asante sana ndugu yangu.